Katika kufikia mafanikio yako, katika kufikia ndoto zako, katika kufikia malengo yako, katika kufikia kile ambacho unakiamini kwenye moyo wako kije kitokee, kuna mazingira mengi sana na magumu lazima upitie. Kila kitu ambacho unakitamani kitokee lazima kina process. Kila kitu ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako lazima kina njia za kupita. Na katika hizo njia kuna watu ambao watakukatisha tamaa, kuna watu ambao watakutia moyo, kuna watu ambao watakwambia we huwezi, kuna watu ambao watakupa na mifano, sisi tulifanya, we tumeshindwa, we utawezaje? Katika nyakati hizo kila mtu ataongea la kwake, kila mtu atakushauri, kila mtu atatoa ushauri kwako. Unafanyeje ukikutana na nyakati kama hizo? Sikiliza nikwambie, wewe ndiye ambaye unaona ndoto zako, wewe ndiye unaona kule unakokwenda, wewe ndiye unajua uchungu wa kile unachokipambania na si mwingine. Lazima ustiki na ufocus kwa kile ambacho unakifanya. Hata kama leo kinaonekana hakina maana, hata kama leo anakuambia toka umeanza umefanya kitu gani, toka umeanza unapoteza tu muda. Ni vitu ambavyo hata mimi nimekutana navyo kipindi naanza huduma mpaka hapa ambapo nimefikia. Kuna watu ambao wengine ni wa karibu kabisa wanakukatisha tamaa. Kuna watu ambao upo nao karibu kabisa wanakukatisha tamaa na kuvunja moyo, wengine hata ndugu wanakuona, wanaona hicho unachokifanya kama hakina maana, toka umeanza unapoteza tu muda wako. Na kitu ambacho wengi kimewakatisha tamaa hata pale wanapoposti kazi zao katika mitandao ya kijamii. Usitegemee kwamba kila unachokiposti kila mtu atakipenda. Utakutana na comment nyingine ambazo zinakatisha tamaa, zinavunja moyo. Ukiwa ni mtu wa kutaka kusikiliza kila kitu ambacho kina komentiwa kwenye mitandao kutokana na ile kazi yako, huwezi kufika. Cha msingi ustiki, ufocus. Mimi nimekutana na comment nyingi sana mbaya za kunikatisha tamaa, lakini hadi leo hii bado sijakata tamaa, kwa sababu najua kule nakoelekea na kuona mimi na si mwingine.